Jamii imetakiwa kuondokana na imani potofu za kishirikina pindi wanapopata watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi, na badala yake waende hospitali badala ya kukimbilia kwa waganga wa kienyeji kwa kutafuta tiba. Wito huo umetolewa wakati dunia ikiadhimisha siku ya watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, ambapo hapa nchini yamefanyika Dodoma na kuhudhuriwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jaffo. Allen Silvery anaeleza.
Akizungumza katika maadhimisho hayo, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jaffo ameagiza halmashauri zote nchini kutenga bajeti kwa ajili ya kuhudumia kundi la watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi.
Katika mpango wa bajeti inayokuja ya mwaka 2019-2020 ambao mchakato wake maandalizi ya bajeti yameshaanza, kila halmashauri itenge bajeti ya shilingi milioni 6 kwa ajili ya kwamba kama kianzio cha kushughulikia tatizo hili. Na nataka nione bajeti hiyo kwa vitabu vyote vya halmashauri. Ninaamini milioni 6 tutaweza kuwahudumia watoto takriban 30.
Lakini pia katika maadhimisho haya tumezungumza na baadhi ya wazazi na walezi wenye watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi, ambapo hapa wanaeleza baadhi ya changamoto zinazowakabili katika jamii.
Kijana anapokuja kuomba kufanya kazi kwako, usije ukamtenga kwa sababu eti ana shida fulani.
Watoto wanne. Baada ya kuzaa mtoto kama huyu, baba aliniterekeza, na mpaka sasa hivi nahangaika na watoto hao wanne, na watoto watatu, huyu wanne ndo mlemavu.
Tunachoangalia sio shida fulani, tunaangalia ana uwezo wa kufanya kile anachotakiwa kukifanya.
Nahangaika kwa kweli. Alivyoniona nimefanyia operation hapa nani hospitali kubwa, nilikuta kachukua vitu vyote kaondoka.
Kwa hiyo naomba niwaombe waajiri kutoka mashirika binafsi, taasisi na sekta binafsi, msitenge sisi vijana.
Hata ndugu zangu wa karibu mimi wamenitenga, nahangaika sana tu.
Watu wenye ulemavu wanaweza kuwezeshwa kiuchumi, lakini namna ambavyo watu wenye ulemavu wanaweza kupata asilimia
Mimi nilikuwa naomba tu jamii tushirikiane nayo iweze kutupa ushauri zaidi kwa kuwatibu wagonjwa watoto kama hawa.
Abdul Hakim Bayakubu ni mwenyekiti wa chama cha wazazi wenye watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi nchini. Ameiomba serikali kuendelea kuelimisha jamii kutowaficha watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi, badala yake wajitokeze ili waweze kupata matibabu.
Tunaiomba serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii ya Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI kushirikiana na ASBAHT katika kutoa elimu kwa jamii kwa kuanzia shule za msingi hadi vyuo vikuu, katika hospitali hasa za kitengo cha mama, baba na mtoto, ili kusaidia kupunguza uzaliwaji wa watoto hao.
Ni hitimisho la maadhimisho ya siku ya watu wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi ambalo kitaifa limefanyika hapa jijini Dodoma.
kubwa ni kujikubali na kujiamini na kusoma kwa bidii. Mimi naamini mkisoma kwa bidii mnaweza kuwa yeyote.
Allen Silveri, Azam News.
Mkisoma kwa bidii.